Hapa nipo na Bi Mwanahawa Ally, mkongwe mama kabisa. Mama kwanza shikamoo.
Marahaba.
Naona leo mama umekuja siku ya kibao kata kwa mwanao Nandy.
Nimekuja kwa sababu ya tarabu na nimealikwa. Nije kwa shughuli hiyo tu ya kuimba tarabu.
Nataka turudi nyuma kidogo, nikurudishe nyuma. Enzi zako kipindi hicho ukiwa Bi Mwanahawa mwenyewe, vitu kama hivi vilikuwa vipo ama vilikuwa haviko?
Vipi hivi?
Vibao kata kama hivi ambapo leo unaona unaenda kwenye shughuli unaimba na vitu kama hizo.
Mimi tangu nilipoanza mambo yangu ya usanii nilikuwa sijakutana navyo. Isipokuwa sasa hivi mambo yamebadilika, naona ukienda shughulini ndio unakuta mambo kama haya. Mchanganyiko.
Unayonaje haya mambo ya sasa hivi?
Sio mabaya, mazuri.
Leo ni siku special kabisa ya msanii Nandy. Ni msanii ambaye anafanya harakati za Bongo Flava, lakini leo nyinyi waimba wa taarabu mko hapa kwa ajili ya kumsapoti. Una lipi la kumwambia mwanao?
Mie mchango wangu niseme ndo kama huu. Nimetoka Zanzibar, nimekuja ili kumsupport. Na ninamwombea dua Mungu amjalie akae na mumewe, waseme wasikilizane, wazae watoto mke na ndume.
Sawa. Mama, tunafahamu wewe ni msanii pia na Nandy ni msanii, anaenda kuingia kwenye swala la ndoa. Kama msanii mwenzako, una lipi la kumshauri na kumsii katika ndoa yake ambayo anaenda kuingia, kwa sababu ni msanii yule pia?
Mie ushauri wangu katika ndoa yake, kwanza amsikilize mumewe. Kugombana ndani ya nyumba yapo, lakini mkigombana asije shoga akakwambia mwambie akuache. Mkigombana mnaenda kwa wazee, mnapatanishwa, mambo yanaendelea. Sasa hivi hakuna, yani dunia yetu hakuna mambo ya kupata mume kakustiri alafu ukaichezea, kwa sababu kuna wengine wanataka hayo lakini bado hawajapata.
Kuna baadhi ya watu wanazungumza sana ndoa za wasanii zimekuwa hazidumu. Wewe kama wewe unahisi kwamba ni nini ambacho kinafanya kwamba ndoa za wasanii zisidumu, kwa sababu wewe pia ni mkongwe katika hizi mambo?
Mimi niseme labda vishawishi. Kuna vishawishi vingi wanawake na wanaume, kwa hivyo labda ndio vinofanya ndoa zisidumu za wasanii.
Una lipi la kumshauri Nandy kuhusiana na hivyo vishawishi? Nini afanye ili ndoa yake izidi kudumu dahari na dahari?
Mimi namshauri aachane navyo. Wakija wakimwambia fanya hivi fanya hivi, yeye awaitikie alafu apuuzie, basi aendelee na ndoa yake.
Kuna watu ambao wanakutazama sasa hivi wako live kabisa na wanatamani kujua kwamba Bi Mwanahawa Ally atatoa burudani gani ama atamwimbia nyimbo gani Nandy.
Ndio nimekwambia bado sijaijua nimepangiwa nyimbo gani, kwa sababu ninazo nyingi.
Je, tutarajie kwamba sasa hivi umepumzika kwenye mziki wa taarabu au bado utaendelea na harakati za muziki wa taarabu?
Kwenye taarabu sijapumzika, isipokuwa nilikuwa mgonjwa siku nyingi sana. Lakini sasa hivi kidogo ndo natoka toka. Kama hivi harusini mtu akiwa na show yake namfanyia.
Unauzungumzia vipi mziki wa taarabu wa hivi sasa pamoja na enzi zenu? Unahisi kwamba vijana sasa hivi wameimprove ama kuna sehemu ambapo wanakosea? Nyinyi zamani mlikuwa mnanyosha na ndio maana mziki wa taarabu umeweza kushuka?
Niseme sasa hivi tukiutaka mziki wa taarabu wetu sie haupo, kwa sababu sasa hivi watu wanakwenda kibiashara zaidi. Kwa hivyo ndo tunakwenda nao hivyo hivyo kibiashara.
Mzee Yusufu ni mmoja ya wasanii wa taarabu ambaye alisema ameacha harakati za muziki huu, lakini mwisho wa siku tukaona amerudi tena kufanya harakati za muziki huu wa taarabu. Wewe unahisi kwamba alikuwa ni sahihi kurudi tena katika game hili ama amekosea kwa namna moja ama nyingine?
Siwezi kuingilia hayo. Kila mtu anavyoona mwenyewe afanye. Shafahamu.
Mtu kwa nini yake, hobi yake.
Muziki wa taarabu sasa hivi mama unaonekana kama umeshuka kiwango chake kwa namna moja ama nyingine. Wewe unahisi kwamba tatizo liko wapi? Wapi tunafeli?
Sasa hivi watu wameelemea zaidi kwenye Bongo Flava, ndio maana taarabu imeshuka kidogo.
Neno moja tu la mwisho la kumwambia mwanao Nandy, anakutazama pale. Naomba tutazame pale alafu umwambie ama umfunde mwali wako Nandy. Una lipi la kumwambia siku ya leo?
Mimi langu na saa yangu ni ile ile, atulie na mumewe. Mume kamtaka mwenyewe, kampenda mwenyewe, kwa hivyo atulie, hata akija nani asimsikilize. Akija anaweza kuja mtu, mumewe nimemkuta hapo na mwanamke, mwambie haya, yani mpaka kitu aone mwenyewe, asisikie kuambiwa.